Nakumbuka nilikuja wakati wa kampeni na mkutano ule ulifanyika chini ya mti huu, nikawaomba kura za Chama cha Mapinduzi. Niliwaomba kura kwa nafasi ya urais kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, nikawaomba kura kwa nafasi ya ubunge kwa mtoto wenu Azza Hilal Hamadi niliyesimama hapa mbele, nikawaomba kura kwa nafasi ya udiwani kwa mtoto wetu Nicodemus Luhende. Nikawaambia mtakapokipigia kura Chama cha Mapinduzi, nitakuja chini ya mti huu ili nije niseme na wana Ilobashi. Leo niko mbele yenu kuleta salamu za Chama cha Mapinduzi na kuleta shukurani za Chama cha Mapinduzi kwa heshima kubwa mliotupa kwa kukiamini Chama cha Mapinduzi na kutupigia kura nyingi za kishindo kwa nafasi zote tatu. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nasema asanteni sana. Ndugu zangu wana Ilobashi, ninakumbuka wakati wa kampeni nilisema kuna matatizo au changamoto ninazozifahamu zilizopo ndani ya kijiji chetu, lakini nikawaambia inawezekana. Mimi nikasema changamoto ya kwanza ni barabara, kumbe nyinyi sio changamoto yenu kubwa barabara. Nikawaambia nitarudi kwenu nikae na nyinyi mniambie changamoto kubwa kabisa ukipewa nafasi ya kuulizwa kama hivi leo ninavyowauliza, mniambie Ilobashi changamoto yenu kubwa ni nini? Leo nimekuja kwa ajili ya hilo, nimekuja kwa ajili ya kuwashukuru, lakini nimekuja kwa ajili ya kusikiliza changamoto zilizopo katika kijiji cha Ilobashi.
Kwa jina naitwa Hamisi Nyeresa, ni mwenyekiti wa kamati ya shule ya Ilobashi. Mheshimiwa Mbunge, kwa ombi langu ni la kuomba, kuna jengo pale shuleni la vyumba vya walimu lipo usawa wa madirisha,
nyumba ya walimu.
Na kuomba Mheshimiwa Mbunge utusaidie mifuko ya simenti ili tumalizie lile jengo.
Kwa majina naitwa Elias Charles. Niko kwenye kero ya maji. Nikijirudia maji nisisitishwe kwa maana moja limetukera. Kero yangu ni hii. Maji sawa yanaweza kukata wiki moja au mbili, yakija yanakuja usiku wa manane. Nitayachota saa ngapi? Ninaweza kuinuka mwenye nguvu nikakuchota saa 7 za usiku. Mabibi ikifika saa 12 yanakata. Jamani, kero ya maji iangaliwe.
Kumekuwa na hii changamoto ya kuwepo kutokuwa na maji baadhi ya siku, muda mwingine natoka usiku, ikifika mchana yanakata. Kimsingi hii kero hii imeanzia SHUWASA, kwa sababu sisi RUWASA tunatepu maji kutokea offtake ya Kizumbi kuja kwenye maeneo yote ya kijijini huko. Endapo kama changamoto yoyote ikitokea SHUWASA, eza kwa bomba kupasuka au kwa namna yote ile, tayari sisi huku ambao tunatepu kutokea kwenye offtake ya Kizumbi inatuathiri moja kwa moja. Hii changamoto imekuwa ni mara kwa mara, na tumejaribu kuwasiliana na mamlaka ya maji mjini SHUWASA kuona kwamba namna gani hii changamoto tunaweza kuweka sawa ili wananchi waweze kupata huduma ya maji kwa muda wote na si vinginevyo.
Sasa kama pressure ni ndogo huko yanakotoka, kwa nini hayo ya Ishabulani na Bubale yasigawanyike na huko wakapata maji? Labda niseme tu, maana hapa tutaulizana sana maswali, lakini ninachoomba tu nikuombe sana, nikuombe sana, hebu sema kwa sababu tunaambiwa zaidi ya miaka 3 changamoto iko hapa.
ndio,
Hebu naomba toa ahadi hapa na mimi mbunge nitaifuatilia.
Upe muda gani ili changamoto hii iishe kabisa, na tuko kipindi cha kiangazi?
Mimi cha msingi mheshimiwa, naomba niahidi kupitia ofisi ya meneja wa RUWASA wilaya ya Shinyanga, ndani ya mwezi huu changamoto hii tutakuwa tumeshaitatua kwa kushirikiana na watu wa SHUWASA.
Umetuahidi kwamba ndani ya mwezi huu maji yatakaa sawa.
Yes.
Kwa hiyo hapo unaniahidi kama mbunge, baada ya mwezi huu nirudi kuja kuona maji kama yanatoka.
Ndio. Yes, sahihi.
Unaniahidi hilo?
Na kuahidi hivyo.
Amesema ndani ya mwezi huu. Sasa mwezi huu leo tarehe 5. Mwezi huu leo tarehe ngapi? Sasa mimi kama mbunge wenu niombe kumwambia kwamba kufikia tarehe 20 naomba nipate majibu sahihi kwamba maji yatatoka lini na hayakatiki. Lakini kwenye swali hilo la maji, maswali yamekuwa mengi kwenye maji.
Ndio.
Kwa nini hata kama kuna shida SHUWASA, kwa nini yatoke usiku? Yatoke saa 8 za usiku alafu yakatike saa 12 asubuhi. Kwa nini?
Kwa sababu unajikuta kwamba ule usiku pressure inakuwa imesha improve pale ambapo watumiaji wengi wa mjini maji hawatumii mengi sana usiku. Unajikuta sasa baadhi ya pressure imeanza kuimprove. Muda mwingine anaingia kwenye tanki la Masengwa usiku, ambapo unakuta kwamba maji sio mengi sana yanatoka, ikifika tu ile asubuhi maji yamekata kwa sababu yaliingia kidogo.
Vitongoji, hata diwani hapa alikuwa ananiambia vitongoji viwili havina kabisa maji. Sasa niwaombe sana RUWASA, kamilisheni vitongoji ambavyo pia havina huduma ya maji. Wakati mnafanya marekebisho yenu kuhakikisha wananchi wanapata maji, basi na vitongoji hivi viwili tuhakikishe na vyenyewe vinapata maji. Hakuna sababu ya kusema kwamba Ilobashi tuna maji ya Ziwa Victoria, halafu maji yanatoka saa 8 za usiku, halafu maji yanakatika wiki 3, wiki 2 hayatoki. Halafu hapo hapo Ilobashi tuna tenki la maji, vitongoji vingine hawana maji. Haipendezi. RUWASA naombeni mlibebe hilo, mkalifanyie kazi, muhakikishe kwamba huduma hii inaweza kuwafikia wananchi wote. Jimbo la Itwangi katika vijiji 58, vijiji 34 havina maji hata ya kisima. Sasa kwa nini Ilobashi tuna tenki na huduma ya maji ipo, halafu wananchi wasipate maji? Hili kama mbunge wenu sitakubaliana nalo. Naomba watu wa RUWASA muhakikishe Ilobashi yote inapata maji. Baada ya kusema hayo,
Leta mifuko 150 ya simenti. Kwa hiyo ndugu yangu afisa elimu, wakati mimi naleta ile mifuko kwa ajili ya kumalizia pale juu, uone na wewe unajipangaje halmashauri ili uje ukamilishe ile nyumba.
Na kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inasema kuanzia 2025 mpaka 2030 vitongoji vyote tutahakikisha vimepatiwa umeme. Ndani ya miezi 6 ya utendaji kazi wa serikali ya awamu ya 6, serikali inayoongozwa na mwanamke shupavu, mwanamke hodari, Daktari Samia Suluhu Hassan, katika kijiji chetu cha Ilobashi tunakuja kuwekewa umeme katika vitongoji viwili ambacho ni Mwajijenge na Ingilebe, na wataalamu wetu wa REA wamekwisha fika, wamekwisha fanya tathmini, na muda wowote mtaona nguzo zinaanza kushuka kwenye maeneo yetu.